Na hapo tutakuwepo hapa tukimsifu na kumtukuza Mungu, tukipeleka shukrani zetu kwake. Naomba nimkaribishe Mwalimu Musa Musa kwa dakika 45 ya neno la ufunguzi. Wakati anakuja, watu wa drums kama mnaweza kutusaidia tukamleta Mwalimu Musa Musa, itakuwa vizuri. Lakini makofi na vigelegele viwe vingi kwa mwalimu wakati anakuja. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Musa Musa, karibu. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu. Naomba tafadhali sasa niweze kumkaribisha Mwalimu Magreth aweze kusema dhumuni la sisi kuwepo hapa. Wakati anainuka, jamani, kama tunaweza kusimama, tukampigia makofi wakati anaenda pale mbele kusema dhumuni la sisi kuwepo, itakuwa ni baraka. Karibu.
Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni mketi katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimuni wote katika jina la Mungu wetu aliye hai. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kuja. Bwana Yesu awabariki sana, nimefurahi sana. Haleluya. Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Mungu wetu aliye hai. Ninasikia furaha sana moyoni mwangu kuwaona siku hii ya leo, na kipekee niwashukuru sana kwa upendo wenu kuhudhuria katika ibada hii ya kipekee ya kurudisha shukrani kwa Mungu wetu kwa mema yake mengi kwetu. Kwa ufupi, Godly Woman Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inahusika na muunganiko rasmi wa wanawake mbalimbali ambao wapo ndani na nje ya Tanzania, na tupo dini zote na rika zote, lakini mwongozo wa mafunzo yetu na mwenendo kimatendo unaongozwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Foundation yetu hii inafanya kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza ni kuelimisha na kuijengea uwezo jamii ya wanawake katika maeneo makuu matatu, ambalo ni eneo la kiroho, eneo la kifedha, lakini eneo la kuhamasishana kuwa na mwendo mwema nyumbani ili kusimama vizuri katika nafasi zetu na kuhakikisha ya kwamba nyumba zetu zinamtukuza Bwana na kuwa sehemu salama ya kuishi kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hili kulitimiza hilo huwa tunalifanya katika namna mbalimbali kwa mifumo ya seminars ambazo huwa tunazifanya online kupitia kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini pia na semina nyingine ambazo huwa tunaziandaa mara kwa mara na kuzitangaza. Lakini lengo la pili la foundation hii ni kuigusa jamii kwa njia ya sadaka, kwa kuonyesha upendo kwa vitendo, ambapo hilo tunalikamilisha na tushaanza kulikamilisha tangu mwaka 2023. Mungu alitupa neema ya kuweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 39 na laki sita, tukaweza kugusa eneo la afya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, specifically kule Tumaini la Maisha kwenye wale watoto wanaougua saratani, ambapo katika fedha hiyo Mungu alituwezesha tuliweza kuchangia gharama za matibabu kwa watoto ambao walikuwa wamekwama, lakini pia tuliweza kuwakatia bima kubwa watoto 57, na tulifanikiwa kupeleka mahitaji mengine ya kibinadamu ambayo walikuwa yanahitaji kwa wakati ule. Lakini pia mwaka jana, mwaka 2024 mwishoni, katika kutimiza lengo la foundation yetu kuigusa jamii kwa upendo kwa vitendo, tuliweza kama Godly Woman Foundation wote tulihamasishana kushiriki kujenga kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi kiitwacho Karibu Foundation Tanzania, ambacho kiko mkoa wa Mwanza, kipo chini ya umiliki ama usimamizi wa mwana Godly Woman mwenzetu, na tukafanikiwa Na tukafanikiwa, sorry, naomba nirudie. Katika lengo la pili la Godly Woman Foundation ni kuigusa jamii kwa njia ya upendo kwa vitendo. Mwaka 2024 mwishoni tuliweza kuhamasishana pia kushiriki kujenga kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi kiitwacho Karibu Foundation Tanzania, ambacho kipo katika mkoa wa Mwanza na kipo chini ya usimamizi wa mwana Godly Woman mwenzetu. Tulifanikiwa kusapoti ujenzi wa nyumba yao, kujenga kutoka kwenye msingi mpaka kwenye ngazi ya lenta kwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 10,640,000. Bado hatujamaliza, tunaamini Mungu atatusaidia kushikana nao mkono ili kuhakikisha ya kwamba jamii yetu inaguswa kwa wema wa Mungu. Lakini pia tunashukuru Mungu kwamba mwaka huu 2025 Mungu ametupa neema ya kwamba wakati huu tumeweza kukusanya takriban shilingi milioni 90 za Tanzania, ambapo fedha hiyo imelenga kuigusa jamii yetu eneo la afya kulingana na utaratibu ambao tumeupangilia. Mpaka wakati huu tumeweza kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wanapita kwenye changamoto ya kiafya kwa kuweza kuwakatia bima takriban watu 150, ambazo bima hizo zinaanzia 150,000 mpaka 780,000. Tunamshukuru Mungu kwani ni moja ya lengo la foundation yetu na Mungu ameweza kutusaidia kufanya hayo mpaka wakati huu. Lakini pia lengo la tatu la Godly Woman Foundation ni kuandaa matukio maalum yenye hadhi ya kimbingu kiibada ambayo yatatufanya kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu huku tukifurahia hatua za mafanikio yetu katika kila mwenendo wa msingi wa maisha yetu ambao Mungu ametujalia kwa neema yake. Historia kwa ufupi. Nikirejea andiko la mtumishi wa Mungu Minister Sanbela Kyando, aliandika siku za nyuma kidogo kupitia ukurasa wake wa Instagram andiko lisemalo na nukuu, ukiangalia barabara utaona kuna mwisho, lakini ukizidi kusogea na yenyewe inazidi kusogea. Sasa siku zote maono uliopewa na Mungu ni kama barabara, unavyozidi kusogea na yenyewe yanafunguka. Nilichokipata siku ile katika posti ile kupitia mtandao wa Instagram ni kwamba ili barabara iweze kufunguka lazima upige hatua. Ili maono yafunguke lazima upige hatua ya kusongea. Godly Woman Foundation tulianza na madarasa ya Godly Woman Learning Club mwezi wa pili mwaka 2021 kupitia WhatsApp group, ambapo darasa la kwanza lilikuwa na watu 17. Tunamshukuru Mungu kwani kwa bidii, kwa kadri tulivyojitahidi kusogea mbele, naye Mungu ametuongoza sana, kwani ametufanikisha na kuongezeka, kwa sababu mpaka mwezi Aprili mwaka huu Mungu ametupa neema ya kuwa takriban watu 20,000 katika magrupu 23 ya WhatsApp ambayo tunayo. Na katikati ya watu hao tuliokutana ndio hao ambao Mungu amekuwa akifanya matendo mengi kupitia maisha yetu binafsi, kupitia jamii, lakini yote hayo tunasema ni kwa mkono wa Mungu. Dhumuni kubwa la ibada ya leo ni nini? Ni kurudisha shukrani kwa Mungu, kwa sababu tulipotoka, tulipo na tunapoelekea kama Godly Woman Foundation ni mkono wa Bwana. Lakini jambo la pili kipekee ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya darasa la malengo tathmini ambalo limekuwa likifanikisha sadaka hizi ambazo zimekuwa zikigusa sekta ya afya kwa miaka miwili tajwa 2023 pamoja na huu mwaka 2025. Kwani ndani ya darasa hili wote ambao tumekuwa tupo tumekuwa ni mashahidi, kwani kumekuwa kutolewa shuhuda ambazo tulisema hatuwezi kunyamaza kwa vitu ambavyo Mungu amefanya. Mungu amefanya vitu vingi sana katikati ya darasa hili ambalo liko ndani ya Godly Woman Learning Club kwa kufanya mambo mengi makubwa, na tunamtukuza kwa ajili ya hilo. Shuhuda ni nyingi ambazo tumekuwa tukizipata, walioko kwenye lile group wanaziona, lakini katika yote tunachomshukuru Mungu ni kwamba watu Mungu anawaongezea utulivu na tunaendelea kuwa wajenzi bora kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho kuhusiana na dhumuni la ibada hii ni kumshukuru Mungu kila mmoja kwa ngazi yake binafsi kwa mambo ambayo Mungu amekutendea wewe binafsi. Kumshukuru Mungu kwa kukusaidia katika mambo yako mengi ambayo ameyafanya, kwa sababu tunajua katikati ya mambo mengi tulionayo, wakati mwingine tunajisahau kumshukuru Mungu kwa mapana inavyostahili. Kwa hiyo tuko hapa leo kuhakikisha ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa mema yote aliyotutendea, tunamshukuru Mungu kwa vitu vyote, kuwa na uhai, uzima, afya tele, Hata kufika salama kila mahali unapoenda kulingana na ratiba ulizozipanga, hakika ni mkono wa Mungu na tuna sababu ya kushukuru. Na mimi binafsi leo ninamshukuru Mungu kwa kunilinda na kunipa uhai, kwani leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwangu miaka kadhaa iliyopita. Ile kwamba niko madhabahuni ninamtukuza Mungu kwa sababu nimeanza mwaka na upako. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu katika safari ya maisha nakumbuka miaka michache iliyopita, tarehe kama ya leo, kuna siku nililia kwa uchungu sana kwa sababu ya matokeo ya makosa mengi niliyoyafanya kama binadamu na kuona kama nimepoteza tumaini. Lakini nilipata neno moja tu, nikainuka na kusonga mbele kwa utukufu wa Mungu. Ile kwamba mwaka ule nililia, leo ninamsifu Mungu na kumtukuza. Nina kila sababu ya kusema asante. Basi kwa wakati huu naomba nifanye moja kwa moja utambulisho, kwa sababu kwa ufupi tumesikia kuhusiana na Godly Woman Foundation. Karibuni sana. Ili kujiunga ni kutuma tu ujumbe kwenye WhatsApp kwa namba 0744 126 526, utaungwa na kuelewa vitu vyote vinavyoendelea huko. Bado tuko WhatsApp, hatujasogea kwenye mitandao mingine ya kijamii zaidi. Bado tuko tunawateka watoto wa Mungu katika platform hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa wakati huu naomba nifanye utambulisho kwa ufupi na kuwakaribisha rasmi. Nianze kujitambulisha mimi mwenyewe kwa majina yangu, naitwa Mwalimu Magreth Eugene, ndiye mwanzilishi wa Godly Woman Foundation. Mungu awabariki sana, karibuni sana. Lakini pia naomba niwatambulishe wale wana Godly Woman wote. Kwa heshima zenu waheshimiwa wangu, wageni waalikwa wa leo, wenye heshima zenu mbinguni na duniani, popote mlipo naomba msimame. Kila mwana Godly Woman popote pale ambapo upo, naomba usimame uweze kupunga mikono. Mungu awabariki sana. Amen. Asanteni sana kwa kuja, Mungu awabariki. Naomba pia nitambue uwepo wa kipekee wa wale waliosafiri kutoka mikoani, kutokea wengine Dodoma, wengine Arusha. Kuna ambao mliniambia kwamba madam hili ni letu na tutakuja, wakiongozwa na MC Devoted kutoka Dodoma. Wote waliotoka mikoani, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Naona waliotoka Arusha, waliotoka Dodoma, ni heshima kubwa sana mmenipa. Mungu awabariki sana kwa tendo hilo jema. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa mwalimu wangu katika utumishi, kwa sababu sikuanza tu kumtumikia Mungu pasipo kufundishwa, lakini pia kila ninapokuwa mbele yake, yeye anakuwa sio tu msikilizaji, lakini pia kumkagua mwanafunzi wake. Nikukaribishe mwalimu wangu, Mwalimu Godson Mshana, karibu. Mungu akubariki sana. Karibu na nashukuru sana kwa heshima ulionipa. Lakini pia nitambue uwepo wa walimu wenzangu wengine wa neno la Mungu kama wamefika, waliniahidi wangekuwepo. Mwalimu Lusungu Petrobas, Praxeda Meena na walimu, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Na wengine wote ambao tunatumika katika madhabahu ya Bwana, Mungu awabariki sana. Lakini pia kipekee nimtambue mtumishi wa Mungu Dr. Ipiana, karibu. Mungu akubariki sana Dr. Ipiana kwa kukubali kuja kutumika katika platform hii. Uliimba live kwenye harusi yangu, sasa tunaanza kuimba kwenye utumishi. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana. Pia nitambue timu ya Dr. Ipiana yote, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Na pia niweze kutambua uwepo wa wanaume wote ambao wameweza kuhudhuria ibada yetu. Wanaume wote. Tulitangaza ni ya wana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja. Naomba basi nitambue uwepo wa waalikwa wote. Yawezekana wewe sio Godly Woman member, lakini upo nasi katika ibada hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana wote. Karibuni sana na asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Na kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa kanisa la Mtakatifu Albano kwa kutupatia nafasi ya kuabudu kwa utukufu wa Mungu mahali hapa. Mungu awabariki sana kwa pendo lake, tunashukuru. Lakini pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mlezi wa Godly Woman Foundation, Pastor John Sembatwa, ambaye Mungu ameendelea kumtumia sana kuhakikisha ya kwamba kazi yake inasonga mbele, kwa sababu kupitia yeye pia foundation hii imeweza kuanzishwa na kusogea tulipofika kwa utukufu wa Mungu. Amina.
Na nimalizie kwa kusema katika yote ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mume wangu mwema Eugene Moshi kwa kuniruhusu kunipatia muda wa kutosha kumtumikia Mungu na kuhakikisha ya kwamba kila ninachokifikiria kwa ajili ya kazi ya Mungu kisonge mbele, akiwa ametoa kibali chake kiruhusa kama mkewe, lakini pia kifedha kila ilipostahili. Utukufu ubaki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni neno ambalo ninawaambiaga Godly Woman members siku zote. Chagua kuwa mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Chagua kuwa mwema simply kwa sababu unamjua Mungu. Haleluya. Kwa sababu mema ni mbegu. Haleluya. Chagua kuwa mwema kwa sababu cha kwanza unamjua Mungu. Na kwa sababu unamjua Mungu umechagua maisha ya amani. Kila anayetenda mema mwisho wake ni amani. Lakini pia mema ni mbegu, utavuna usipopanda. Unapanda kwa watu, unapanda katika mazingira ambayo Mungu anakuruhusu, lakini Mungu atakulipa kwa wakati wake. Na zaidi ya yote, unapokuwa unatenda mema unakuwa na sifa njema. Kwa hiyo tunafanya mema popote tunapoweza, sio ili tuonekane na wanadamu, hapana. Tunafanya mema kwa sababu tunamjua Mungu, tunampenda, alafu tumechagua kuzungukwa na mema siku zote za maisha yetu. Tutatenda mema kwa wame zetu, tutatenda mema kwa wadada wetu wa kazi, tutatenda mema katika jamii, tutatenda mema kadiri tupatapo nafasi, simply kwa sababu tunamjua Mungu. Na akilini tukijua kabisa ya kwamba mema yote tunayoyatenda ni mbegu, tutalipwa na Mungu. Mema ni mbegu, utavuna usipopanda, bali kwa Mungu. Neno la Mungu limesema msichoke kutenda mema, mtalipwa kwa wakati msipozimia moyo. Kadiri upatapo nafasi, watendee mema mengine. Hilo ndio neno langu na ni jambo natembea nalo siku zote za maisha yangu. Tenda mema kwa sababu unamjua Mungu, na mema hayo hayatapotea kwako na kwa uzao wako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Magreth. Vigelegele jamani. Leo ni siku yake, lakini pia ametoa neno la ufunguzi, ametoa utambulisho, na Mungu aendelee kumbariki. Neno lake kubwa kwetu ni kutenda mema. Mwambie jirani yako tenda mema. Hajasikia jirani, mwambie tenda mema. Ehe. Mbona umwambie Dr. Ipiana? Mwambie tenda mema. Ah, safi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kibali hiki na neema hii ambayo tumekwisha kujua kwa nini tuko hapa, nipende kumkaribisha sasa mentor wa Mwalimu Magreth, Mwalimu Mshana, kwa ajili ya neno lakini pia maombi. Naomba tumshangilie mtumishi wa Mungu. Maombi yetu karibu. Mungu akubariki.
Ni ombe dakika 3, nawezaje kunyamaza wakati amefanya, then tutaendelea. Ni ndani ya muda ambao umenipa, so worry out. Dakika 3.
Tukiwa tunaimba nawezaje, na naamini tunasimama kwa sababu Bwana amefanya makubwa na hatuwezi kunyamaza. Thank you, Jesus.
Namna nawezaje kunyamaza?
Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii?
Sijaona.
Sijaona namna hii.
Nawezaje kutulia
Nawezaje kutulia
wakati
wakati umefanya
haiwe?
Aiwe namna hii?
Sijaona.
Sijaona namna hii.
Ariande rebohaya. Nawezaje kunyamaza
Nawezaje kunyamaza
hai wakati umefanya wewe Baba?
wakati umefanya
We Yesu,
we Yesu namna hii?
sijaona.
Sijaona namna hii.
Nawezaje kutulia, kutulia Baba, we Baba,
Nawezaje kutulia wakati umefanya
haiwe
aiwe namna hii?
sijaona.
Sijaona namna hii.
Aye, ye, Baba, mataifa yatetemeka kwa matendo yako makubwa. He, namna hii, ye Baba, sijaona namna hii. Mataifa yatetemeka kwa matendo yako makubwa. He, namna hii, ye Baba, sijaona namna. Nawezaje kunyamaza?
Nawezaje kunyamaza?
Sijaona. Nyosha mikono tena mwambie, nawezaje kutulia? Oh my God. Karine na mohoza vadabaya. Hey, namna hii, namna hii, beba. Sijaona. Mwambie tena, nawezaje kunyamaza wakati hey, namna hii sijaona,
Sijaona namna hii.
haiwe namna hii.
Aiwe namna hii.
Revania suveketa bahaya.
Sijaona namna hii.
Sijaona we Bwana, he,
Namna hii.
sijaona namna
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
haiwe, sijaona namna hii. We Yesu, we Yesu, yeah, namna hii sijaona. Hallelujah.
Hebu mpe tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kama unaweza kusimama, simama tena, mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Hebu piga tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hayo yawezekana umepiga kwa Daktari Ipiana. Inua mikono yako tena juu, mpe tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele wa mama. Hebu piga tena makofi ya shangwe na vigelegele. Ni ngumu sana kumshangilia Yesu kwa sababu inawezekana hajafanya kwako. Ni ngumu sana kuinua mikono yako na sauti yako kushangilia mbele za Bwana, kwa sababu inawezekana yale ambayo ulitamani afanye kwako Yawezekana hajafanya bado, lakini kama unavyoendelea kumshangilia Yesu, unavyopiga makofi yako, unavyopiga vigelegele, yale ambayo hayajafanyika hayanafanyika kwa jina la Yesu. Wakati unapomshangilia Yesu, yale ambayo uliomba atakuwa akiyafanya. Unapoinua sauti yako, unapompigia Yesu makofi, unapomshangilia Yesu ndani ya moyo wako, unapomuinua Yesu, hata kama hajafanya, yeye aliye mwaminifu na wa haki anaweza akafanya kwako tena. Jina la Yesu na libarikiwe. Asante sana waimbaji, mnaweza mkaketi mkasikiliza na ninyi. Jina la Yesu na libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ninaitwa Godson Mshana kama ambavyo Mwalimu Magreth amenitambulisha kwako. Ni mume wa mke mmoja na watoto watatu. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema hiyo ambayo ametupa. Asante sana Magreth kwa ukaribisho, kusimama kwa hadhira hii tarehe 1 mwezi huu wa 5. Nimepewa jukumu tu la kuomba kwa ajili ya wale ambao walishiriki katika kutoa sadaka hizi ambazo zinaenda kugusa kwenye sekta ya afya. Lakini kabla sijawaita hapa na kuomba kwa ajili yao, nataka nizungumze mambo matano kwa kifupi kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 19. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Kama utaniruhusu nisome kwa kutumia Biblia niliyo nayo, alafu utafuatilia Biblia yako. Nimependelea Biblia hii kwa sababu ina vitu ambavyo Biblia nataka nizungumze. Amplified Bible kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19 inasema hivi: While Jesus was on the way to Jerusalem, he was passing along the border between Samaria and Galilee. As he entered a village, he was met by 10 lepers who stood at a distance, and they raised their voices and called out, Jesus, Master, have mercy on us. When he saw them, he said to them, Go and show yourselves to the priests. And as they went, they were, in bracket, miraculously healed and made clean. Biblia inasema waliponywa lakini na kutakaswa. Waliponywa na kutakaswa. Sasa utaangalia Biblia yako ambayo wewe unaitumia. One of them, when he saw that he was healed, turned back, glorifying and praising with a loud voice. Naamini Biblia yako ulioshika haina hivi vitu vitatu. Anasema he glorified, alimpa Mungu utukufu katika kile ambacho amemfanyia, lakini anasema akamsifu kwa heshima kabisa. Anaonyesha heshima mbele za Mungu kwa sababu ya yale ambayo Mungu amefanya kwake. And he lay face downward at Jesus' feet, thanking him over and over. He was a Samaritan. Kwa unaona, nisome mstari wa 19 alafu nitaishia hapo. Hii story inajulikana vizuri. Anasema Jesus said to him, Get up and go on your way. Your faith, your personal trust in me, and your confidence in God's power has restored you to health. Anasema kwa sababu tu ya ile imani yako ambayo ulikuwa nayo kwangu na ule ujasiri ambao umeuonyesha umekuwa nao kwa uweza au juu ya nguvu za Mungu. Anasema kwa sababu hiyo umerejeshewa afya. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mambo matano kwa haraka ambayo unayapata kwenye habari hii. Jambo la kwanza, Biblia inasema hawa watu, ukisoma sasa huu mstari wa 19 anaposema amerejeshewa afya, maana yake hawa jamaa si tu kwamba walikuwa na ukoma, lakini kama afya imerejeshwa, manake afya zao zilichukuliwa, afya zao ziliibiwa. Jina la Yesu na libarikiwe. Kama umenielewa, punga mkono wako. Nataka usome Biblia katika mtazamo wa kiualimu zaidi. Nataka uyaone haya mambo matano, yatakusaidia sana tunapoomba kwa ajili yako, pamoja na mambo mengine. Walikuwa na ukoma, lakini na afya zao zilichukuliwa. Sasa Biblia haizungumzi juu ya wale tisa ambao Yesu anauliza hawakutakaswa wote. Biblia inazungumza juu ya mmoja ambaye alirudi kumwambia Mungu asante. Jina la Yesu libarikiwe. And that's why we are here. Tuko hapa tu kumwambia Mungu asante. Mpe tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini jambo la pili ambalo nataka ulione hapa, interest hapa haikuwa kuponywa, kwa sababu Yesu aliponya wengi. Kwa habari ya kuponya, kila mtu alikuwa anajua Yesu anaponya. Kwa hiyo hii haikuwa habari mpya, halikuwa jambo jipya, sio sababu ya kuwa case study iliyoandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema mambo mengi yapo yamefanyika na yangeandikwa yote Biblia isingetosha. Kwa nini inaweka hii habari kama case study? Kwa nini inaweka kama rejea? Interest hapa ilikuwa shukrani. Basi jina la Yesu libarikiwe. Wala hapa interest haikuwa kwenda kujionyesha kwa makuhani. Habari hii unapoisoma, chukua jambo hili tu. Hapa anataka concern iwe kurudi kwa Mungu kumwambia asante, wala sio habari za walioponywa, wala sio habari za wale ambao wanaambiwa waende kujionyesha kwa makuhani. Hiyo haikuwa interest. Interest hapa ilikuwa kurudi kumwambia Mungu asante. Na huyu ambaye amerudi, Biblia inaonyesha kwamba historia yake iliandikwa, na ndio maana tunasoma habari zake. Jina la Yesu libarikiwe. Hatusikii tena habari za wale tisa, hatusikii tena habari za makuhani kwamba walienda au hawakuenda. Ila tunasikia habari ya kwamba huyu alipoona ameponywa, wala haituambii alienda kwa makuhani, wala haituambii alirudi nyumbani, ila Biblia inasema wakati alipokuwa akitembea kuelekea kwa makuhani, alipogundua ya kwamba amepona. Hebu mwambie mwenzako alipogundua. Mwambie tena alipogundua. Sasa sijaelewa, kwa sababu kilichomfanya arudi kwa Yesu ni kwa sababu aligundua. Hebu mtazame mwenzako, muulize, we umekuja umegundua nini? Mwangalie wa kushoto na kuume, muulize, huko kwenye kusanyiko hili umegundua nini? Kwa sababu vile utakavyoimba, vile utakavyosifu, vile utakavyosema asante, itategemea na kile ulichogundua. Kama haujagundua kitu, hauwezi ukashangilia kwa Yesu. Kama hujagundua kitu, hauwezi ukampa Yesu shukrani. Kama hujagundua kitu, hauwezi kumpa Yesu utukufu. Lakini wale waliogundua watamshangilia Jehova, watamshangilia. Kwa nini wanamshangilia? Wamemuona Jehova, liko jambo ametenda ndani yao. Jina la Yesu libarikiwe. Nasema tena, jina la Yesu libarikiwe. Jambo la tatu, hawa tisa hawakurudi. Huyu mmoja alirudi.
Lakini kwa nini alirudi? Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema he was a foreigner. He was a Samaritan. Alikuwa Msamaria, hakuwa Myahudi. Hawa tisa maana yake walikuwa Wayahudi, na kwa sababu walikuwa Wayahudi wakajihesabia haki kwamba ilikuwa ni haki yao wao kupona. Kwa sababu wameona ni haki yao, hawakuona sababu ya kumwambia Yesu asante, hawakuona sababu ya kumwambia Mungu utukufu ni wako. Kwa nini? Walijihesabia haki. Kwa hata nikikuona, hata makofi hupigi, hata nikikuona huchezi, hata nikikuona hushangilii, wala sikushangai, ila naona ni miongoni mwa wale waliojihesabia haki. Huyu mmoja ambaye aliona sikustahili kutendewa haya, sikustahili kuponywa, sikustahili kufanyiwa haya, alipotambua ya kwamba sikustahili, alirudi kumwambia Mungu asante. Nawezaje kunyamaza namna hiyo wakati yeye ametenda? Nawezaje kunyamaza wakati yeye amefanya? Alipotambua ya kwamba hakustahili, alirudi kumwambia Mungu asante. Muulize mwenzako, umestahili au ni neema ya Mungu juu yako? Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne nimelizungumza ndani ya jambo la tatu, kwamba Msamaria aliona hakustahili. Hakustahili kufanyiwa jambo hili. Na mimi nataka niwaambie ninyi wanawake, ile tu kwamba Mungu amekupa neema toka mwaka jana mlipoachana, mlipoenda pale Muhimbili. Mungu amekupa neema ya kuja tena mwaka mwingine, alafu unasema unarudi tena Muhimbili, umetoa na sadaka yako kwa ajili ya kugusa wenzetu ambao ni wahitaji. Hilo jambo usijihesabie haki kwamba wewe ulistahili kutoa sadaka, kwamba pengine wewe una fedha kuliko wengine. No, it's just a privilege. Ni kaupendeleo ambako Mungu amekupatia. Hebu ungeelewa, ungempa tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Yaani kama ulipata nafasi na fursa ya kusema ninatoa sadaka kwa ajili ya jambo hili, no, si kwa sababu unazo, si kwa sababu nyingine yoyote, si kwa sababu unamjua Magreth, si kwa sababu unaijua jamii, hapana, ila it is just a privilege. Ni kaupendeleo ambako Mungu amekupa, na kwa sababu ya hako kaupendeleo, rudi tena kwa Mungu, mwambie asante. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, palipo na shukrani kunaleta nyongeza ya kutendewa zaidi. Tazame mwenzako, mwambie palipo na shukrani panakupa nyongeza ya kutendewa zaidi. Huyu aliporudi, japokuwa wote walikuwa na ukoma, wote waliponywa, lakini yeye aliporudi akaambiwa afya yako ikurudie. Maana yake ni nini? Hawa walitakaswa, lakini afya haikuwarejea. Ni vile tu hatukuambiwa habari zao, lakini inawezekana kesho yake ilipofuatia waliendelea kuumwa. Kwa nini? Waliponywa, lakini afya haijarudishwa kwenye miili yao. Huyu aliporudi kumwambia Yesu asante, huyu aliporudi kwa heshima mbele za Bwana, huyu aliporudi kwa tumaini mbele za Bwana, huyu aliporudi na utukufu mbele za Bwana, alipewa cha ziada, alipewa nyongeza, akaambiwa kukuponya nimekuponya, lakini hautaumwa tena, maana afya yako iliyochukuliwa sasa nimeirejesha. Hautaugua tena. Si habari ya ukoma tu, lakini hata malaria haitakukamata, hata TB haitakukamata. Kwa nini haikukamati? Kwa sababu afya imerejeshwa.
Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mambo matano tu. Kwa ukipata nafasi nenda karudie tena kusoma hapo ili uangalie haya mambo matano niliyozungumza. Wale ambao Mungu aliwapa neema ya kutoa sadaka, inawezekana katika yale mambo matano uliyoyaandika, inawezekana mengine hayajafanyika. Yaani inawezekana kuna ambayo yamefanyika. Inawezekana kuna hayakufanyika pengine yote, no. Hatuji mbele za Mungu kumshukuru kwa sababu tu amefanya, ila tunarudi mbele za Mungu kumshukuru kwa sababu tunaamini kile tulichomwambia amekifanya. Jina la Yesu na libarikiwe. Kwa hiyo ningekuomba wewe ambaye ulishiriki kutoa sadaka hii, simama kwa miguu yako mahali ulipo ili nione kama hapa panatosha ama hapatoshi, tuone namna ya kufanya kwa dakika chache tu, kwa dakika chache tu. Chache tu, dakika 15 tu zinaweza zikatoshea. Dakika 15 tu taomba kwa ajili yako na kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nadhani mnaweza mkasogea hapa mbele. Nafikiri mngekuwa mmeshafika.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu kwako na heshima kwako. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitendea wema. Utukufu kwako. I've come to bless your name. I've come to give you glory kwako tu.
Asante sana waimbaji. Ni waombe kule nyuma tusimame. Waombe tusimame. Simama tu kama unaweza kusimama. Nifuatishe tu. Naomba utulivu kidogo. Asante sana. Naomba utulivu kidogo. Nifuatishe tu maombi haya. Halafu tapata dakika chache za kumwambia Mungu kwa ajili yako. Inua mikono yako juu kama unaweza, funika macho yako. Mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Hebu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, katika ibada hii, siku hii ya kwanza ya mwezi wa 5, nimeona iko sababu ya kuja mbele zako na kukuambia asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako juu ya maisha yangu. E Bwana Yesu, ulinipa nafasi ya kujitoa mimi mwenyewe na muda wangu na fedha yangu na vile ulivyonipa kwa ajili yako. Na ndiyo maana katika mwaka huu, toka mwaka jana tulipotoka kwenye ibada kama hii ya leo mpaka leo tumekutana, nilikusanya vile ulivyonipa, nilitoa na muda kuingia online kwa ajili ya maombi, nikiomba kwa ajili ya huduma na utumishi huu ambao uliweka ndani yangu na ndani ya mtumishi wako. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, Siku hii ya leo ninasema asante kwa wema wako na neema ambayo uliachilia juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya nyumba yangu, hata kwenye kazi yangu na biashara ninazozifanya katika maeneo ya kiroho na ya kimwili, katika maeneo ya kiuchumi. E Bwana, ni neema yako, ni neema yako, wala sikustahili, wala sikustahili. Nami niko mbele zako ndani ya moyo wangu nikishuhudia haya ya kwamba umefanya katikati ya maisha yangu, umetenda katikati ya nyumba yangu. Kwa sababu hiyo midomo yangu na kinywa changu kinatangaza sifa zako na heshima na utukufu mbele ya kiti chako, kiti chako cha enzi, na mbele ya madhabahu katika huduma hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, kuna wakati afya iliibiwa, lakini kwa neema yako ulinirejeshea. E Bwana Yesu, ninafahamu wako marafiki zangu na ndugu zangu na majirani zangu ambao tulikuwa nao hata mwaka jana, lakini leo hawapo. Mimi niko leo si kwa nguvu zangu wala si kwa uweza wangu, naiona neema, neema juu ya maisha yangu, naiona neema juu ya afya yangu, naiona neema juu ya uhai wangu, naiona neema juu ya kazi yangu, naiona neema juu ya nyumba yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, pokea heshima, pokea sifa, pokea shukrani ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E nafsi yangu, e nafsi yangu, umhimidi Bwana, umhimidi Bwana, umhimidi Bwana. E nafsi yangu, usisahau matendo makuu ya Mungu wangu aliyoyatenda juu ya maisha yangu, aliyoyatenda juu ya nyumba yangu, aliyoyatenda juu ya kazi yangu, aliyoyatenda juu ya uchumi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika ibada hii asubuhi ya leo, ewe nafsi yangu, sikia neno la Bwana, umhimidi Bwana, umtukuze Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, tulipoachana mwaka jana katika kusanyiko kama hili, tulikubaliana, tulipatana, tukaweka na nadhiri na mambo matano ambayo tuliyaleta katika madhabahu yako, ili ya kwamba wewe Yesu ututendee, ututendee. Nami leo niko mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya hayo yote uliyoyatenda, yale uliyofanya na hata haya mengine ambayo hayajatimia. Bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini ya kwamba kwa neema yako hata hayo utatenda, hata hayo utatenda, hata hayo utatenda. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, neno lako linasema, neno lako linasema, amsaidiaye aliye maskini, amsaidiaye aliye na shida, amsaidiaye yeyote mhitaji, amekukopesha. E Bwana, e Bwana, ndani ya maisha yangu katika mwaka huu niliamua kutoa sadaka yangu ili kusaidia wale walio wahitaji, walio wagonjwa, ili wakatibiwe, wasio na uwezo wakatibiwe. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, wakati nakopesha katika sadaka hii, nami nilitarajia ya kwamba katika mambo matano niliyoyaleta katika madhabahu yako, nawe unitendee, nawe unitendee, nawe unitendee. E Bwana, e Bwana, bado ninaamini, bado ninaamini ya kwamba unafanya, bado ninaamini ya kwamba unatenda, maana sikuwa hivi, ndoa yangu haikuwa hivi. Naiona neema yako, naiona neema yako, naiona neema yako juu ya watoto wangu, naiona neema yako juu ya mwenzi wangu, naiona neema yako juu ya nyumba yangu, naiona neema yako kwenye kazi za mikono yangu, naiona neema yako katika utumishi huu ulioweka ndani yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, asubuhi ya leo na majira haya ninaomba uweza wako na nguvu zako zijilie maisha yangu katika yale mambo matano ambayo niliandika, ambayo niliahidi, ambayo niliyasema katika madhabahu yako. E Bwana, e Bwana, kwa mkono wako, mkono wenye nguvu, mkono wenye nguvu, mkono wenye uweza, ninakuomba ukafanye tena, ukafanye tena katika jina la Yesu. Mshukuru tu Mungu, mshukuru Mungu. Nataka kuomba kwa ajili yako. Mwambie tu Mungu asante, mwambie Mungu asante. Usiangalie ya kwamba amefanya au hajafanya. We mwambie tu Mungu asante. Biblia ambayo tumeisoma inasema ya kwamba huyu alipotambua, alipogundua ya kwamba liko jambo limefanyika, lilikuwa jambo la kiimani zaidi. Alipoamini ya kwamba nimepona, alirudi kwa Yesu, na alipokurudi kwa Yesu alipata cha zaidi ambacho wenzake hawakukipata. We mwambie tu Baba asante, mwambie Mungu asante, mwambie tu asante kwa ajili ya afya, mwambie asante kwa kukuweka hai mpaka leo, mwambie asante kwa ajili ya maisha yako, mwambie asante kwa nafasi ya upendeleo ambayo amekupa, mwambie asante, ni heshima ambayo amekupa, ni heshima ambayo amekupa, wala si kwamba ulistahili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mbele ya madhabahu yako katika kusanyiko hili wamesimama wanawake. E Mungu uliye hai, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, ninasema asante, asante kwa ajili yao, asante kwa ajili ya maisha yao, asante kwa ajili ya nafasi ambayo uliwapa ya kukutumikia. Ziko madhabahu nyingi mno katika taifa la Tanzania na hata nje ya Tanzania, lakini e Bwana uliwapa privilege, uliwapa upendeleo wa kusimama kwenye madhabahu hii ya Godly Woman Foundation ili wakutumikie kwa sadaka zao, ili wakutumikie kwa nafasi ya maombi, ili wakutumikie e Bwana, e mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hakuna aliyejitoa kwa ajili yako Bwana ukamwacha, hakuna aliyejitoa kwa ajili yako Bwana ukamsahau, hakuna aliyejitoa kwa ajili yako Bwana ukampungukia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikiwa wao wametegemeza huduma, ikiwa wao wametegemeza maono ya huduma hii, ikiwa wao e Bwana wamehusika katika kuchangisha fedha ambazo zimeenda kuratibu masuala ya matibabu kwa hao wasiokuwa na uwezo wa kigharama, e Bwana Yesu, neno lako linasema wewe Mungu hudhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho anachokivuna. Watoto wako wamepanda kwenye afya, ninaomba wakavune afya. Watoto wako wamepanda kwenye uhitaji, ninaomba wakavune kutokuhitaji, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia neema yako, achilia na nguvu zako, achilia uweza wako, ukafuatilie e Bwana muda waliotoa, ukafuatilie sadaka waliotoa, ukafuatilie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tembea e Bwana katika kazi zao, tembea katika biashara, tembea e Bwana kwa wale wenye ndoa, ukatembee katikati ya ndoa zao, tembea katikati ya wenzi wao, tembea katikati ya watoto wao, tembea e Bwana, na hata kwa wale walio wasichana bado iko neema juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa walikuheshimu katika mambo haya waliofanya, ikiwa wamekuheshimu ndani ya maono ya huduma hii, e Bwana, sikio lako lisiwe zito hata usisikie, wala mkono wako usiwe mfupi juu ya maisha yao. Yako mambo waliandika kama mahitaji mbele yako e Bwana, ninaomba Jehova na Baba wa mbinguni ukatembee katika mambo hayo, ukatembee katika mambo hayo. Kila mmoja anapolitaja mbele ya madhabahu yako katika ibada hii, kila anayelitaja mbele ya madhabahu yako e Bwana kwa majira na wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe wajua nini lililo hitaji lake, wewe wajua nini ambao ni shauku yake. Baba, katika jina la Yesu, sisi hatuwezi kusikia, sisi hatuwezi kuyasoma ndani ya mioyo yao, lakini wewe unasoma, wewe unasikia wanavyoeleza. Ninaomba Jehova, katika madhabahu yako Bwana ukatende, Bwana ukafanye, Bwana ukatende, ukawatendee mema, ukawatendee mema na vizazi vyao, ukawatendee mema na uzao wao, ukawatendee mema na wenzi wao, ukawatendee mema pale makazini, ukawatendee mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Walioonewa, wale ambao nafasi zao zilichukuliwa maofisini, kama ambavyo ulirejesha afya iliyoibiwa kwa huyu Msamaria, Baba, katika jina la Yesu ukarejeshe nafasi zilizochukuliwa, ukarejeshe nafasi zilizoibiwa, iwe ni nafasi ya ndoa, iwe ni nafasi ya biashara, iwe ni nafasi ya cheo, iwe ni nafasi ya uchumi, ile iliyoibiwa, Baba, katika jina la Yesu, hiyo nafasi ikarejeshwe, hiyo nafasi ikarejeshwe, hiyo nafasi ikarejeshwe, hiyo nafasi ikarejeshwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, wanapoanza msimu mwingine baada ya leo, ninakabidhi maisha yao mikononi mwako. Baba, uwalinde, Baba, uwatunze, Baba, uwapiganie, Baba, uwatetee. Najua jambo hili walilolifanya adui hata nyamaza juu ya, lakini neno lako linasema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba hata kama zitainuka silaha, zikainuka silaha juu ya maisha yao, hazitafanikiwa. Baba, nami ninatabiri ya kwamba ikiweko silaha ya aina yoyote itakayoinuka mbele yao, ikiweko silaha ya aina yoyote itakayoinuka juu ya ndoa, ikiweko silaha yoyote itakayoinuka juu ya uchumi, ikiweko silaha yoyote itakayoinuka juu ya afya, katika jina la Yesu Kristo, hiyo silaha isifanikiwe, hiyo silaha isifanikiwe, hiyo silaha isifanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nalileta kusanyiko lako, kusanyiko lililo mahali hapa, waliosimama kule nyuma na Waliokaa. E Bwana, naachilia ulinzi wa damu yako leo tunapoanza siku ya kwanza katika mwezi huu wa tano. Ziko siku 30 mbele yetu. Baba uwalinde, Baba uwatunze, Baba uwapiganie, Baba wape kuvuka wiki moja na wiki baada ya nyingine, wape kwenda mwezi wa 6, wape kwenda mwezi wa 7, wape kwenda mwezi wa 8, wape kukanyaga mwezi wa 9. E Bwana, usiwaache hata mwezi wa 10 na 11, na hata tunapoenda mwisho wa mwaka, wape tena mwaka mwingine, wape mwaka wenye ushindi, wape mwaka wenye ushuhuda, wape mwaka uliobeba historia katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, kwa nafasi hii nikushukuru kwa ajili ya Magreth leo, ikiwa ni siku yake anayokumbuka siku alipozaliwa na mama yake. Asante kwa neema ya miaka, asante kwa neema ya umri, asante kwa neema ya maisha ambayo uliachilia juu yake. Asante e Bwana kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu na uweza wako, asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya uhai wake, asante kwa ajili ya kila jambo unalolifanya katikati ya maisha yake. Anapoanza msimu mwingine wa mwaka, ninamleta katika madhabahu ya damu yako, nikiyaleta maisha yake kwako na kuyaweka wakfu kwa ajili ya lile kusudi ambalo umeweka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya lile kusudi, e Bwana, ukamlinde kushoto na kulia, mbele na nyuma. E Bwana, ukamlinde alalapo na amkapo. Bwana, ukamlinde aingiapo na atokapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpe neema tena ya utumishi kwa miaka inayofuatia, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumshangilie Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Unaweza ukarudi, unaweza ukarudi, unaweza ukarudi. Mshangilia tena Yesu, shangilia tu Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Sijajua dakika moja hii, sijajua kama yule aliyekuwa akitunza fedha yuko hapa katikati yetu. Magreth yupo hayupo? Anaitwa? Hebu simama juu tuombe kwa ajili yake. Simameni tuombe kwa ajili ya Hana. Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu, unatafuta watu walio waaminifu ili wakutumikie, kila mmoja katika nafasi yake. Asante kwamba katika huduma hii ulimuinua Hana ili atumike kama sehemu ya mtunzaji wa fedha na sadaka ambazo zinaachiliwa katika huduma hii. Baba, asante kwa ajili ya neema ambayo uliachilia ndani yake. Asante kwa ajili ya ile roho ya uaminifu ambao uliachilia ndani yake. Nani angeliweza kutunza mambo haya? Nani angeliweza kufanya haya ambayo Bwana ameyaratibisha katika kipindi hiki, kukusanya kiasi ambacho kimekusanywa? Baba, ninalitukuza na kuliinua jina lako, ninalihimidi na kulitukuza jina lako e Bwana. Natambua ya kwamba pamoja na kwamba Yuda alikuweko na wewe katika kipindi chote cha wanafunzi wake, lakini ilipofika kwenye swala la kifedha alijaribiwa na akaanguka. E Bwana, asante kwa neema yako ambayo uliachilia juu ya mama huyu, ambayo uliachilia juu ya mwanamke huyu, e Bwana, ya kwamba hakujaribiwa katika fedha. Baba, ninalitukuza na kuliinua jina lako. Asante kwa neema ya pekee, nami naendelea kumwachilia katika madhabahu yako. Bwana, ukamshike, Bwana ukamlinde, Bwana ukamtunze, e Mungu. Haya ndiyo yale ambayo Farao aliuliza katikati Ya viongozi wake, akasema tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? E Bwana, asante kwa nafasi yake. Asante kwamba tumepata mwanamke aliye mwaminifu miongoni mwa wanawake hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu ya uaminifu wake kwako e Bwana Mungu, kayalinde maisha yake, Mungu kayatunze maisha yake, Bwana ukampiganie katika kazi za mikono yake, Baba ukampiganie katika ndoa yake, Baba ukapiganie na watoto wake. Ikiwa Timotheo alirithi imani kutoka kwa bibi yake, akarithi imani kutoka kwa mama yake, Baba ninaomba juu ya uzao wa Hana, watoto wake wakarithi uaminifu huo kutoka kwa mama yake, maana hata katika taifa hili unatafuta walio waaminifu katika makazi, katika maofisi, katika mahusiano, katika ndoa, unatafuta walio waaminifu. E Bwana, roho hii ya uaminifu na itembee kwenye uzao wake, roho hii ya uaminifu na itembee kwenye kizazi chake, katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na uwe wako. Amen. Pe Yesu tena makofi ya shangwe na vigelegele. Asante sana, unaweza ukaketi.
Mshangilie Mungu kwa makofi mengi tena na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Mshana. Hayo makofi hayatoshi watu wa Mungu. Nasema mshangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Mshana na kile ambacho Mungu ameweka katika maisha yake. Amina. Wangapi tumebarikiwa? Vigelegele, vigelegele, makofi. Miluzi wa kina baba ambao mko humu ndani, sijasikia miluzi ya Yesu.